Mimba ya Paula yazidi kukua na hii ni faraja kubwa sana kwa Marioo pamoja na familia nzima ya Paula. Hapa namzungumzia mama yake Kajala. Paula mwenyewe binafsi ameweza kufunguka kupitia peji yake kwa kumshukuru mpenzi wake Marioo kwa kumfanya hivi karibuni bwana aweze kuitwa tena mama bwana. Sasa hii inaambiwa imekuwa kama neno fulani hivi likiweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuwashangaza wadau mbalimbali kwa kudai kwamba Paula hivi karibuni aliweza kusema kwamba ujauzito umetoka, lakini ghafla mbona anaongea maneno haya? Ndipo watu wakajua kwamba ilikuwa ni kama kiki wakitengeneza ama ni kama attention fulani kwa watu, lakini kwamba ni kweli Paula hivi sasa ni mjamzito na ujauzito wake unaendelea vizuri na ana afya nzuri kabisa kama mwenyewe anavyofunguka na kuongelea. Bwana, kwa upande wa Marioo mwenyewe ameweza kufurahishwa kwa kile ambacho mpenzi wake Paula ameweza kumfanyia na ameahidi kumpeleka vacation huko nchini Ufaransa aende kuenjoy pamoja na kutumia mapesa mengi, kwa kuwa ni tayari naye anajiandaa kuwa baba na atamfanya kuwa baba, na akishamzalia mtoto ameomba Marioo na ana wish kwamba mtoto huyo aje kuwa ni mtoto wa kiume, kwani anapenda sana mtoto wake wa kwanza awe wa kiume na tayari ameshamwandalia jina. Naambiwa bwana, habari ya mjini sasa hivi inayowaka na ambayo habari ya moto kabisa za moto moto kabisa hapa nchini ni swala hilo la Paula kuweza kuwa mjamzito na ujauzito wake unasemekana ni wa Marioo mwenyewe. Wapo wale ambao wengine wakidai kwamba Marioo amepigwa, kwamba ujauzito huo huenda ukawa sio wa kwake, kwa sababu Paula ni mdada fulani wa mambo mengi na yeye na mama yake wamekutana, wote ni watoto wa town wajanja sana, kwa hivyo Marioo awe vizuri. Lakini wapo watu wengine ambao waliweza kumponda Marioo na kusema kwamba Paula na mama yake wapo kwa Marioo kama kumnyonya ama kumfuja, kwani wao wanaangaliaga mtu anayetrendi ndio wanahamia kwake na kujifanya wanampenda, lakini mwisho wa siku wanakuja kumwacha solemba. Bana, maneno hayo Marioo mwenyewe aliweza kuyajibu na kusema yeye anachokijua kwamba anampenda sana mpenzi wake Paula na anajua kwamba hawawezi kuachana, anampenda sana, wao binafsi ndio wanajua nini kinachoendelea kati yao, lakini sio mashabiki wengine wanaweza kuingilia mapenzi yao. Bwana, hayo ndio maneno ya Marioo. Wewe pia unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini. Unadhani ni nini ambacho kimemkuta Marioo, ama Marioo naye kitamkuta kipi? Kisije kikamkuta kama kile cha Harmonize bwana. Bwana, baada ya kuwapa vitu vingi alafu baadaye ikaja kukamkuta kitu kizito ambacho hata mwenyewe hakuelewa ilikuwaje. Bwana, cha msingi bwana kukumbusha tena usisahau kulike, kushare, lakini kikubwa ni kusubscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa mtu wa kwanza kupata maendelezo ya habari kalikali na za moto zote kutoka mjini ambazo zina trend kila siku kupitia hapa hapa kwenye channel yako pendwa ya Mashamsham TV, channel pendwa na channel namba 1 kwa habari zote za moto moto zinazo trend hapa mjini. Bwana, mimi niseme tu unyama ni mwingi sana. Till the next time, kama umesubscribe, kulike na kushare, basi niseme umetisha kinoma noma.